Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa channel yetu ya Ustadh Shafii Online TV. Bado tunaendelea na kipindi chetu pendwa cha Street Dawa. Kwa maana Ustadh Shafii amefika hapa mtaani kuzungumza na vijana, na nakumbuka watazamaji wetu mara ya mwisho tuliishia kuna kijana ama ndugu yetu katika Adam aliahidi yeye kuleta andiko kwamba Ukristo ni dini. Lakini pia tunaruhusu maswali kwa watu wengine, lakini kwa upande wa siku ya leo tutaanza tutaingia kwenye maswali moja kwa moja. Nimkaribishe Ustadh Shafii azungumze, alafu tutaruhusu maswali. Lakini mpenzi mtazamaji wa channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watukufu wa Kiislamu na utufuatilia katika maeneo mbalimbali, leo tumekuja tena katika kipolo chetu cha Bwana Musa ambacho mara ya mwisho tupo hapa alituambia anakwenda nyumbani kufanya utafiti zaidi, na utafiti wake ni kutuletea maandiko ambayo anatutaka sisi kama Waislamu, ikiwa yathabitika maandiko hayo basi tuingie katika dini yake. Na moja katika andiko ambalo tulikuwa tunalihitaji sana, ambalo katika Biblia linalosema Ukristo ni dini. Kwa hiyo Bwana Musa atatuambia kama amelipata au hajalipata au ana maswali mengine. Baada hapo tutatoa fursa kwa watu wengine kuuliza maswali. Karibu Musa.
Asante.
Mambo vipi bwana?
Salama vipi?
Kabisa, kwema kwema.
Kwema isa.
Karibu sana kijiweni.
Asante.
Alete hoja zako.
Haya. Jamani kwema? Mimi bana maandiko yangu nimeyapitia baada ya kutoka hapa, na niliahidi kwamba nitaleta maandiko yangu, na maandiko yangu nimeyasoma, lakini katika kuyasoma maandiko yangu yameelezea Ukristo, na ndo ilikuwa kitu ambacho inabidi nikilete kwamba Ukristo ni dini au na imeandikwa wapi. Na maandiko yangu nimeyaelewa, nimeyapitia moja moja na nimeyaelewa. Hamna sehemu ambayo imeandikwa Ukristo ni dini. Ila sasa Wakristo, maana Ukristo ni wafuasi wa Kristo ambaye ni Yesu Kristo. Ndo maana yake kwamba ndo Ukristo ulipotokea. Kuna Wakristo na Wanakristo na kuna wanadini. Ndo vitu ambavyo nimevisoma. Na hivyo vitu nitavielezea mwanadini ni mtu aina gani na Mkristo ni mtu aina gani na mfuasi wa Kristo ni mtu aina gani. Mwanadini ni mtu ambaye nahisi kila dini zipo, kwamba kila dini wapo watu hao, kwamba Ijumaa yani anajua tu kwamba Ijumaa bana ni siku ya kwenda kuswali. Akamuona labda shehe anaenda msikitini, anaona labda shehe, mimi bana nisipoenda msikitini shehe atanihisi vibaya, anaenda tu, yani anaenda. Huyo ni mwanadini, yani anaenda ila matendo yake na moyo wake haupo kwa Mungu, anaenda kama kuwakilisha. Huyo ni anaitwa mwanadini. Na mfuasi sasa wa dini ni mtu yule anafanya mambo anatimiza swala la kuswali kufanyaje, lakini matendo yale ya kumcha Mungu na moyo ule wa Mungu ana. Na Mkristo sasa ambaye nilikuwa nimesoma kwamba wafuasi wa Kristo ambaye ndo mimi mfuasi wa Kristo. Wafuasi wa Kristo ni mtu ambaye kwanza kwangu mimi kwamba ni mfuasi wa Kristo ni mtu yule ambaye kamkubali kwamba Yesu ndo mwokozi wa maisha yake na Bwana na mwokozi wa maisha yake, kwamba ndo kiongozi na ndo kila kitu kwenye maisha yake. Huyo ni mwanakristo. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nilikisoma na nikakielewa kwamba hamna sehemu ambayo imeandikwa Ukristo na hamna sehemu ambayo imeandikwa dini Kristo, lakini imeandikwa kwamba ni lakini kitabu kwamba Ukristo umetoka wapi. Ukristo ni kwamba sisi wa Kristo ni mfuasi wa Kristo ambaye ni Yesu Kristo. Ndo sehemu, ndo jina, ndo dini ilipotokea hapo Kristo, na imeletwa na wanadamu, haijaletwa na Mungu, imeletwa na wanadamu ambao ndo wanafunzi wale ambao walikuwa wafuasi wa Kristo, Yesu Kristo. Wale wanafunzi wangapi? Sheikh, unawajua wanafunzi wangapi? Walikuwa wafuasi wa Kristo ambaye ni Yesu. Baadaye ndo walivyotoka, baada ya kutoka Yesu Kristo wakatuletea maandiko yao. Ndo baadaye baada ya kutoka Yesu Kristo Ndio likaja. Zamani ilikuwepo agano la kale. Baada ya kutoka Yesu Kristo ndio ikaja ile agano jipya. Wale ndo wakaandika kwamba Yesu hivi na hivi, vitu ambavyo walikuwa havijaandikwa wakavipitia wakavisailisha hivi, bwana ni hivi na hivi. Ndio hivyo nimeelewa mimi. Kama kutakuwa na maswali mengine tutaongea. Hebu nahisi nitakuwa
Naam, Musa anasema hivi kwamba yeye alipotoka hapa baada ya kupewa kwamba akatafute andiko linalosema Ukristo ni dini ya Mungu, amekuja na majawabu kwamba amejitahidi kutafuta, amekwenda kuulizia, hajapata andiko linalosema Ukristo ni dini ya Mungu, na anasema hakuna katika Biblia andiko linalothibitisha kwamba Ukristo ni dini ya Mungu. Yeye anasema hakuna na halitoweza kupatikana andiko hilo linalosema Ukristo ni dini ya Mungu. Sasa mimi nataka nimueleze ndugu yetu Musa, ikiwa andiko la kusema Ukristo dini ya Mungu hakuna, na Biblia sasa inatuambia maneno yafuatayo katika kitabu cha Ayubu 4 mstari wa 6. Andiko linasema, je, dini yako siyo matarajio yako na matumaini yako siyo uelekevu wa njia zako? Kwa hiyo bado Biblia inatupa sapota, inatuambia kwamba matarajio ya mwanadamu yamewekwa katika gurudumu linaloitwa dini. Unasikia Bwana Musa? Matarajio ya mwanadamu yamewekwa katika gurudumu linaloitwa dini. Ili mwanadamu awe na matarajio huko anapokwenda kwa ajili ya kufanya ibada, basi andiko linasema sharti la kwanza, matarajio yake yamewekwa katika kitu kinachoitwa dini. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mwanadamu lazima kwanza akae katika mstari unaoitwa dini. Akishakaa katika mstari huo wa dini sasa, unaona, ndo huyo mwanadamu anapata mwongozo katika kitu kinachoitwa dini. Ndani yake kutakuwa na mafundisho, lakini gurudumu lenyewe linaloitwa dini. Sasa ukisema Ukristo sio dini katika Biblia, hujaona hilo andiko Ukristo sio dini, alafu mtu akikuuliza we dini gani? Musa, sasa hivi mtu akikuuliza we dini gani, utamwambiaje?
Mimi Mkristo,
Akikwambia naomba andiko katika Biblia Ukristo dini, utasemaje?
mfuasi wa Kristo.
Wewe ni mfuasi wa Kristo. Kwa hiyo mimi nikikuuliza Musa, wewe dini yako ni Mkristo au dini yako mfuasi wa Kristo?
Dini yangu ni Mkristo, ila ukitaka ufafanuzi wa Kristo ndo nitakwambia mimi mfuasi wa Kristo.
Sasa ukishasema dini yangu mimi ni Mkristo, kama sisi Waislamu, ukiniuliza Sheikh Shafii, wewe dini yako dini gani? Mimi nitakwambia Muislamu. Wapi Mungu anakubali Uislamu dini? Nitatoa 3:19 Qur'an. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa wewe Musa, mtu akikuuliza dini yako utamwambia Mkristo. Atakwambia sasa wapi andiko kwenye Biblia Mkristo ndio dini ya Mungu? Maneno hayo utasemaje?
Waki?
Anataka sasa, mimi nakuuliza Musa, dini gani?
Mkristo.
Unalo andiko Mungu anasema Mkristo dini?
Andiko kama nilivyosema mwanzo kwamba andiko alipo, ila Yesu Kristo ambaye ndo katuletea hivi vitabu, kwamba Yesu Kristo ambaye ndo katuletea Ukristo. Mimi namfuata Yesu Kristo kwa sababu Yesu Kristo alitumwa kuja kutuokoa sisi walio wenye dhambi, kututoa kwenye dhambi. Kwa hiyo sisi ambao tunamfuata ni Yesu Kristo ambaye ndo Kristo. Yaani ili nimfuate yeye inabidi nikubali kwamba mimi Mkristo, kwamba yeye kwamba ni mfuasi wake.
Kwa hiyo tunaondoa sasa katika Ukristo neno dini sasa, si ndio hivyo? Kwa maana kwamba hakuna dini ya Ukristo isipokuwa kuna wafuasi wa Kristo, si ndio maana yake?
Kitu ambacho inabidi ukielewe hapo kwamba dini kwanza inabidi ujue kwamba dini zimeletwa na wanadamu kwa kusudi la kufikisha ujumbe kwa watu kwamba Mungu yupo na Mungu anataka nini. Kwa hiyo tukubali kwamba dini imeletwa na wanadamu. Hata wewe hiyo dini Uislamu unaosema wewe imeletwa na wanadamu ili kwamba tumwabudu sisi Mungu tu, kwamba Mungu katuleta hapa wale ili watukumbushe kwamba sisi tumekuja kufanya nini hapa duniani. Kwa hiyo dini kumbuke kwamba mimi na wewe Tukubali kwamba dini imeletwa na wanadamu kwa kusudi la kutuaminishia na kutukumbusha kwamba Mungu yupo na Mungu katuumba sisi tufanye nini.
Sasa Musa, kuna kitu unakikosea. Ukisema dini imeletwa na mwanadamu, mwanake mwanadamu anakuwa kajitengenezea mifumo yake mwenyewe ya kumjua Mungu. Sijui umeelewa? Ina maana Mungu haifahamu hiyo mifumo ya wanadamu aliyoileta. Ili mifumo ile iwe sahihi, Mungu mwenyewe ndo atengeneze ile mfumo kuwaletea nani? Wanadamu. Kwa mfano, Mungu anasema usizini. Sijui umeelewa? Hili ni andiko ambalo Mungu analileta sisi kwetu sisi wanadamu kutuambia kwamba tusifanye kitendo fulani. Kwa hiyo ukisema kwamba dini ni mifumo ya wanadamu unakosea. Kwa nini? Kwa sababu Biblia yenyewe kwa mujibu wa kitabu cha Timoteo, we Musa unajua kusoma, Timoteo 6:20, hebu isome.
Timotheo 6
Hii hapa juu.
hii hapa Timotheo. Timotheo.
Aha.
Ilinde hiyo maana amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na amana
Amana. Asante. Umeona eh? Anasema Timoteo, ilinde hiyo amana na ujiepushe na maneno yasiyo na nini? Ya dini. Sio, umeelewa? Biblia inasema tujiepushe na maneno yasiyokuwa ya nini?
ya maana
Ya dini. Umeelewa? Kwa hiyo Biblia inatutaka sisi tuzungumze maneno ya nini?
ya dini.
Ya dini. Sasa tutazungumzaje maneno ya dini wakati Mungu mwenyewe hajatuambia? Ndio maana sisi kwenye Uislamu tunasema sisi bwana Mungu katuambia dini yetu ni Uislamu. Sasa ili Musa wewe uzungumze maneno ya dini, anatakiwa Mungu yako akutambulishe hiyo dini yenyewe ambayo wewe unahitajika uzungumze hayo maneno katika dini hiyo. Dini gani? Umeona eh? Ndio maana nikikuuliza dini gani mwanangu nasema Mkristo. Ndio unataka kujua kwani Ukristo ni dini ambayo Mungu anaitambua? Lakini ukasema hapana, nimehangaika vya kutosha, hakuna andiko linalosema Ukristo ni dini, hakuna. Isipokuwa mimi ni mfuasi wa Kristo. Unaposema nini mfuasi, manake mfataji. Sijui unanielewa kwa Kiswahili. Mimi ni mfuasi wa Sheikh Shafi, manake mimi nafuata vile ambavyo Sheikh Shafi anavyofanyaje, anavyovifanya. Ukisema we mfuasi wa Yesu, manake we unafata kile ambacho Yesu anachokifanya. Sasa ukisema unafata ambacho Yesu anakifanya, kile unachokifata hakiwi dini, anakuwa matendo ambayo Yesu anayafanya na wewe unayafanya hayo matendo. Sijui umeelewa. Leo kuna wafuasi wa Muhammad, dini yao sio Muhammad. Leo kuna wafuasi wa CCM, dini yao sio CCM. Leo kuna wafuasi wa Yanga, dini yao sio Yanga. Wanabaki kuwa na dini yao, lakini anakuwa yeye ni mfuasi, mfataji wa mtu fulani. Kwa hiyo ukisema, mkikuuliza Musa dini gani, ukisema Mkristo, nitakuuliza kwani kuna andiko lolote ili tusiseme maneno yasiyokuwa ya dini? Mungu anasema Mkristo dini, hupati hilo jawabu.
Ngoja nikwambie kitu, niulize kidogo kwamba hivi unaweza ukanijibu kwamba hizi dini zimeletwa na kina nani?
Sawa. Uliza. Asante sana. Sisi kwetu sisi Waislamu ukituuliza dini zimeletwa na nani, sisi hatuzungumzi kwa maneno yetu. Tutatoa kitabu chake mwenyewe Mungu. 3:19 Qur'ani, Mungu anasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa sisi hatujibu. Kitabu chetu kinatosheleza kila jawabu kulipata kwamba Uislamu Mungu ndo anasema ndo dini yake. Si tushatoa dini yetu sisi imetoka kwa Mungu, lakini kwenye Biblia Paulo anasema tujiepushe na maneno yasiyokuwa ya dini. Kwa maana hiyo tufanye maneno ya dini. Ndo tunataka wewe sasa hiyo dini yako ya Mkristo kwenye kitabu chako hiki cha Biblia, neno Mkristo hili unaweza ukaipata ili uwe umenyoka? Ukajibu hapana. Lakini sasa jibu lako la hapana na kurudisha kwa sababu gani? Bado nikikuuliza dini yako unajibu wewe ni
Ni Mkristo.
Sasa pale unanirudisha tena nyuma. Wakati mwanzo ulishakuja vizuri kwamba bwana mimi nimehangaika, nimefanyaje sijapata katika Biblia Ukristo ni dini. Lakini nikikuuliza dini yako sasa kataa, sema bwana mimi sina dini ila mimi ni mfuasi wa Kristo. Hapo tunakuwa tumemaliza na kuruhusu sasa, haya uwe mfuasi wa Kristo, unamfataje Yesu? Si ndio hivyo bwana?
Zaburi 118.
Haya, ngoja tuisome.
Zaburi 118 mstari wa 8.
Zaburi 118 mstari wa 8. Sawa. Zaburi 118.
18.
Kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 8.
Ndio.
Hesabu, Yoshua, Hesabu, Yoshua, Waamuzi, Samueli, Ayubu, Zaburi 118 mstari wa 18. Jamani, tunasoma mstari wa 8.
Mstari wa 8, Zaburi 108.
100 na
118 mstari wa 8.
7 18 mstari wa 8.
Wa 8.
Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu.
Soma na mstari wa 9.
Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu.
Ndio. Najibu mimi. Kitabu cha Zaburi umekiona, umekisoma hapo, kimeeleza kwamba ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwakimbilia wanadamu. Sisi tunachokifanya, mimi na wewe, dini hizi zimekuja sisi kutukumbusha tu kwamba sisi tu inabidi tukifanye nini ambacho kimekuja yani kutukumbusha tufanye nini hapa duniani. Na sisi ambacho tunakifanya wote tuna kwamba tunakumbuka kwamba Mungu anataka nini, tuweke vitu, tuweke misingi yetu ambayo itatufanya tuishi vizuri hapa, tuache tusizini, uchawi, ulevi, vitu kadha wa kadha ambavyo havimpendezi mwanadamu, havimpendezi hata Mungu. Mungu sisi katuleta hapa kwa sifa moja kwamba tumwabudu Mungu na tuendelee kuliendeleza tuendelee kuendeleza ukuu wake kwamba Mungu yupo. Ndio maana unakuta labda Wakristo wanaimba, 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 wanaongea hivi na hivi, kwa sababu hivyo vitu wanawakumbusha na watu sasa. Yani hapa wewe mwenyewe ushahidi upo Muislamu kwamba leo hii unazungumza kila kukicha unazungumza swala la Ukristo, unazungumza la Uislamu, unazungumza, unamwambia kijana bwana acha hivi na hivi na hivi, lakini kijana akitoka hapo anafanya kile ambacho umemkataza leo. Ndio maana watu wanaongea wanafanya hivi, na kama sasa na wametuletea dini, na kama zisinge kuwepo dini unadhani ingekuwaje? Kwa sababu kila siku watu dini zipo zinazungumza hivi na hivi na hivi, bana usiibe, usifanyeje, usifanye uzinzi, usifanyeje, Mungu anataka hivi na hivi na hivi, lakini hamna kitu kinachokuwepo. Wanaimba watu wanatumia sijui nini. Kwa hiyo bana, hizi dini zimetuletea sisi tujue ukuu wa Mungu. Umekuja kutuelimisha kwamba tufanye nini, Mungu anataka nini. Mimi bwana, mimi ni Mkristo na sijai katika Ukristo wangu, na ninaamini kwamba dini yangu na marafiki zangu asilimia kama 99 ni Waislamu na 99 ni Waislamu, na sijawahi kumwambia Muislamu yote bana Ukristo njoo kwenye Ukristo ni dini. Na hata mimi nikija kuwa na kanisa langu sitokuja kukwambia wewe uje katika Ukristo, ila mimi nitakwambia wewe ufanye makuu ya Mungu ambaye anataka. Usizini, uchawi, kitu ambacho Mungu hataki nitakwambia, lakini siwezi kukwambia kwamba uko Uislamu na kuabudu huko, wewe abudu kama unafanya matendo ambayo yanampendeza Mungu, mimi fresh.
Sawa, Bwana Musa nimekuelewa, lakini bado Musa anarudi pale pale kwamba yeye hakuna andiko katika Biblia linalosema Ukristo ni dini, isipokuwa dini yeye anasema zimeletwa na wanadamu. Lakini Musa tukwambie sisi ya kwetu haijaletwa na mwanadamu, ila labda huo Ukristo unaosema wewe umeletwa na mwanadamu. Labda mimi nimuulize Musa, yeye katika ibada za kumfanya kuwa kumjua Mungu, ibada gani wewe unayoifanya kanisani ambayo Mungu anaridhika na wewe katika hiyo ibada moja tu ambayo kanisani unayoifanya ibada hiyo Mungu anaridhika na wewe, wewe unadhani ibada gani?
Kwanza ibada yangu hali ya yote ni kwenye ibada yangu, kwanza nashukuru kwanza Mungu mpaka kanifikisha kwa siku ya siku husika ya ibada kumwabudu Mungu. Kama sasa hivi hapa mimi Mungu namwabudu, mimi Mungu, yaani unaponionaga mimi Mungu namwabudu mchana usiku mpaka yani kila muda ambao Mungu kanipa mimi namwabudu, nashukuru.
150 mwacheli la mwisho. Bwana Musa anasema anaabudu hivi. 150 ngapi?
Soma.
Haleluya. Msifuni Mungu katika patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza wake.
Ndio.
Msifuni kwa matendo yake makuu.
Ndio.
Msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake.
Ndio.
Sawa?
Ndio. Nenda mpaka mstari wa 6.
Msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi.
Ndio.
Msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi. Msifuni kwa matoazi yaliyo msifu kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya.
Amen. Ndio hivyo ninachomsifu mimi.
Sasa hapo ni kumsifu. Kumsifu hata sisi tunamsifu. Nataka ibada. Unajua ibada ni kitendo. Kwa mfano, ngoja nikutolee mfano mmoja ambao uone. Yesu alipofundisha katika Luka 11 mstari wa 2. Luka 11:2 akasemaje? Yesu anawaambia, akawaambia msalipo. Umeelewa? Umelisikia hili neno? Msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litatukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Hiki Kiswahili hapa, si ndio mnavyosali hivi? Sasa Yesu anasema msalipo semeni. Kwa hiyo kuna kitendo cha kuswali, ila ukiwa ndani ya swala kuna maneno unatakiwa ufanyeje? Ndio unataka kujua kile kitendo cha kuswali ambacho ndani ya kitendo hiko cha kuswali kuna maneno unatakiwa useme. Kile kitendo cha kuswali huwa mnafanyaje?
Kile kitendo cha kuswali. Na hisi wewe hapo umeandika Luka 11 hiyo imesema msalipo
Mbili. Semeni
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako kama au
litukuzwe uje. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani na huko mbinguni.
timizwa. Ndio hivyo
Sasa hii ni hivi Musa. Narudia tena Kiswahili. Narudia tena Kiswahili. Yesu anasema msalipo. Msalipo. Ukisikia neno msalipo, yani kuna kitendo cha kufanyaje?
cha kusali
Cha kusali. Ndani ya kitendo cha kusali Yesu anasema semeni hivi, Baba yetu uliye wapi?
mbinguni.
Kwa hiyo kuna kitendo cha kuswali, ila wakati unafanya kile kitendo ndo unasema haya maneno ukiwa ndani
Ya hekalu au ya swala.
ya swala. Ndo unataka kujua hiki kitendo hiki mnachokifanya, mnapiga magoti, mnainama, mnafanya, afu ndani yake ndo mseme hayo maneno. Kwa mfano sisi tunafanya hivi, mwenyewe Bwana, alafu ndo alhamdulillahi rabbil. Haya ni maneno tunayoyasema tukiwa ndani ya nini? Ya swala. Umeelewa eh? Haya bwana.
Wakati natafuta sita swali kwa mtu mwingine au
Wakati anatafuta mpe mwingine kama kuna mtu ana swali.
kuna mwingine ana swali anaweza kumuuliza Ustadh Shafii? Usikose kufuatilia mwendelezo sehemu ya tatu wa kipindi chetu hichi na kusubscribe channel yetu ya Ustadh Shafii Online TV. Pia nawakumbusha wafuatiliaji wetu wa channel yetu, waangaliaji ambao mnapiga simu, wengine mnatuma message. Kwa tatizo la haraka basi ni bora upige simu moja kwa moja, kwa sababu ukituma message tutachelewa kukujibu. Kwa tatizo la haraka piga simu, nambari zetu zipo hapo juu ya video, ama mnaweza kuzitaja hapa, ni 0716 74 74 59. Hiyo namba utampata Ustadh Shafii moja kwa moja. Na namba nyingine ya ofisi ni 0713 59 60 30, 0716 74 74 59. Kwa tatizo la haraka piga simu moja kwa moja, ima WhatsApp au simu ya kawaida. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Endelea kufuatilia channel yetu. Shukran wa ila liqa.